Naitwa Daniel Komote, ni diwani wa kata hii ya Nkende. Ndugu waandishi wa habari, leo kuna kitendo kikubwa sana nimekifanya kwenye kata yangu. Binafsi naweza nikasema nimejivunia. Sisi viongozi tunaowatumikia, tulioomba ridhaa ya kutumikia wananchi, tumeona ni vema, binafsi nimeona nifanye kwa vitendo. Watu wengi wanafikiri wewe kuwa kiongozi ni kwamba wananchi wakutumikie. Lakini mimi kama rais anavyosema, yeye anatumikia wananchi tena wanyonge, na mimi nimeomba nafasi hii na ninatumikia wananchi tena wanyonge pia. Na ndio maana leo moja ya mambo yangu ambayo nimekuwa nikiyafanya kwenye kata yangu ya Nkende, hususan shughuli za maendeleo pamoja na afya. Kuhusu afya, nyewe wenyewe mmeshuhudia. Leo nimegawa kadi 100 kwa ajili ya bima ya afya. Na hizi kaya 100 zinafanya hesabu kuwa kaya 310 ambayo tangu nimekuwa kiongozi nimekuwa nikiwapa wananchi wangu. Kwa maana kwamba kaya moja inasimamia watu 6. Kwa hiyo ukichukua kaya 310 ukizidisha mara 6 ina maana ni watu 1820 wanatibiwa bure kwenye kata yangu. Na mganga mkuu amethibitisha hilo. Na kwa uthibitisho zaidi, tayari hiyo cheki ya hizo fedha nimetoa hapo, nimeshaingia kwenye zahanati ya kata ya Nkende, zahanati ya Magena. Maana kimsingi kama mnavyofahamu kuna mfumo ule wa tele kwa tele. Kwa hiyo watu wanapochangia fedha zile za CHF na NHIF, pia baadaye serikali na yenyewe inakuja kutop up kwa kuleta madawa mara mbili yake. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa kata hii na nayehamasisha kwa vitendo swala la afya na kuwasaidia kaya masikini na wale wenye uhitaji maalum, walemavu na wasiojiweza, kama mlivyoona, zile fedha ambazo nazilipa serikalini ambazo tayari ziko zinarejeshwa kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Na mimi niliomba nikasema, kwa sababu mimi ni mtu wa kata ya Nkende na kiongozi, hizi fedha zije kwenye zahanati ambayo mimi naiongoza. Na tayari leo mmeona, mmeshuhudia nagawa hundi, mkuu wa wilaya, amini dasi kwa niaba ya mkuu wa wilaya akitoa hundi kwa ajili ya kata, kwa ajili ya zahanati hiyo. Na hizo fedha tayari ziko kwenye account. Siishi hapa. Sasa nimeleta milioni 3, watatuletea madawa milioni 6, na Mungu akijalia, kabla tukiwa bado kwenye system, tumepewa mkataba na wananchi wa miaka 5. Nitahakikisha kwamba hii zahanati inakuwa mfano katika zahanati zilizoko halmashauri ya mji. Lakini pia hata nyewe mmesikiliza mganga mkuu amesema wana asilimia robo tatu ya fedha za CHF katika halmashauri ya mji kutoka kata ya Nkende, kwa maana asilimia 70, asilimia 30 inatoka kwenye kata zingine 7. Lakini nachotaka kusema ni kwamba kwenye kata yetu ya Nkende ni kweli ukiangalia nina mitaa 16. Mitaa 9 inaongozwa na wenyeviti wanaotokana na chama cha Chadema. Mitaa 7 ni CCM. Lakini kama ambavyo mgeni rasmi alivyosema pale, wakikaa kwa hata kwenye viti huwezi kutofautisha Chadema na CCM. Na ndio maana mimi nikaona kwa sababu hiyo tumeiweka, nikaona kwamba katika hii awamu ya 3 ya kugawa bima ya afya ni lazima nianzie na wenye viti wangu ambao kimsingi hawana mshahara, hawana nini. Lakini mimi nimeona nini? Sisi katika kata yetu tumeshajengeana uwezo wa kuiweka, tumejengeana uwezo wa kuifanya Nkende kwanza, wananchi kwanza, maendeleo kwanza, ndipo vyama vyetu vinafuata.
Ndugu Mheshimiwa Diwani, kwanza naomba nichukue fursa hii kukupongeza wewe na viongozi wako wa mtaa wote kwa namna mlivyoungana na kusimamia shughuli za maendeleo. Hapo umeniambia wapo wenye viti wa mitaa kutoka vyama mbalimbali, lakini leo wako hapa na mwezi wa kwanza tulikuwepo wakati tunagawa zile kadi za kwanza. Nawapongezeni sana. Siasa ilikuwa mwaka 2015 ilishakwisha, sasa tunafanya maendeleo. Lakini kumbukeni, maendeleo tunaleta sisi wananchi. Tukigawanyika hatutaleta maendeleo. Lazima tushirikiane kama mnavyofanya ili tuhakikishe kata yetu na kijiji chetu kinapata maendeleo. Lakini vile vile naomba nikupongeze kwa jitihada zako kubwa unazoonyesha kuhakikisha kwamba wananchi wa kata yako hususan sasa ni Magena wanakuwa na afya njema.
Mimi kwanza niwashukuru sana wananchi wa hapa Magena, wananchi wa kata Nkende, jinsi mlipoamua kujitoa kwa ajili ya kutafuta maendeleo kwenye kata yenu na kwenye mtaa wenu. Jinsi tu mlipokaa, nikiangalia usoni, nikaangalia tu jinsi mlipokaa, mnaonesha kabisa jinsi ambavyo mmedhamiria kuleta maendeleo. Wote mmetulia toka kikao kimeanza hadi sasa hivi, sijasikia mtu anayelalamika wala sijasikia mtu anayelaumu Chochote. Wote mmekaa zenu vizuri kwenye viti, na hata waliokaa chini wamekaa vizuri sana, wanasikiliza mipango ya maendeleo. Na huo ndio Utanzania ambao tuliuasisi kutoka kwa baba yetu wa taifa Marehemu Mwalimu Nyerere.
Afya ni kila kitu. Afya ni uhai, afya ni mtaji, afya ni maendeleo, afya ni kila kitu. Ukiwa na afya njema, kwa maana ya kichwani, rohoni kwako, mwilini kwako, unaweza kufanya kitu chochote, sababu rasilimali mwanadamu ni rasilimali kuliko rasilimali zote. Ndugu zanguni, ugonjwa ukija upige hodi au bishi, unaingia kipindi ambacho umeishiwa kabisa, huna chochote nyumbani, umeshapita kote na umebaki mtupu. Kimbilio kubwa na sehemu ambayo itakuokoa ni pale ambapo utajikuta kwamba umejisajili na ni mwanachama kwenye mfuko wa afya ya jamii.
Kwa majina naitwa Francis Chache Zaile, mwenyekiti wa Chadema kata ya Nkende, lakini pia mwenyekiti wa mtaa wa Regorio. Kwa ujumla tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kata ya Nkende ambaye ameweza kutoa CHF bila kujali itikadi ya chama cha siasa na kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wananchi wa Nkende wanapata huduma ya CHF, yani matibabu kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Juu ya wazee, maana hii ni kitu itatusaidia tukienda hospitali mbalimbali, tukipata shida mbalimbali kwa usafiri, na tunafurahi sana. Tunaona ni mabadiliko mazuri, kwa sababu hii tulikuwa hatuna na tulikuwa hatujui, na anatuletea. Lakini kitu mimi naomba hivi, zahanati yetu ya Magena wafuatilie madawa pili, wanasema usuti mtu akienda hapana ambio kwamba hakuna dawa, nulisumbuka kutoka nyumbani unakuja katika hospitali tena unarudi na mguu kupata dawa na wewe unaumwa.